Baadhi ya wafanyabiashara wakubwa mkoani Singida wamekamatwa kwa kuuza bidhaa zenye uzito pungufu. Elisante Mkumbo na taarifa zaidi kutoka Singida.
Vipimo mkoa wa Singida wamefanya operesheni ya kushtukiza katika maghala makubwa ya wafanyabiashara na kukuta saruji, chokaa, nondo na misumari ikiwa imefungwa kwenye ujazo mdogo tofauti na ulioandikiwa kwenye mifuko. Na hapa meneja wakala wa vipimo mkoa wa Singida Bwana Laurent Kabikie anaeleza jinsi walivyokamata na tofauti ya ujazo walioukuta kwenye mifuko.
Baadhi ya simenti tunazoziona hapa mifuko 10 ni pungufu kwa wastani wa kama kilo gramu 600 mpaka kilo 1. Sasa mteja akija anajua anunua kilo 50, lakini kumbe sio kilo 50.
Katika hatua nyingine, Bwana Kabikie anataja athari za mwananchi wa mwisho anayenunua bidhaa zenye ujazo pungufu.
Hali hiyo ina athari kwenye shughuli ya ujenzi, kwa maana kwamba mtu atatumia material mengi, material atatumia hela nyingi kununua material kidogo, wakati angeweza kutumia fedha ile kwa ajili ya kujenga na kukamilisha ujenzi wake bila kuwa na shida.
Kwa upande wake, mfanyabiashara anayedaiwa kukutwa na bidhaa zikiwa zinadaiwa kuwa na upungufu wa uzito, licha ya kusema wao wamenunua hivyo hivyo kutoka kiwandani, akatoa ombi rasmi na vuta ni kuvute kati ya mfanyabiashara na meneja wa vipimo ukawa hivi.
Una jukumu sana kuhakikisha kwamba kila anachopokea, je, kimetimia?
Lakini kila kitu, officers, kinahitaji maelekezo.
Kwa hiyo kwa hatua ya sasa kwa kuandika maelezo ya awali, lakini vile vile kutaka saa hii chokaa isitoke hapa isiuzwe.
Wakala wa vipimo mkoa wa Singida wameanza operesheni ya ukaguzi rasmi ikiwa ni njia mojawapo ya kuwadhibiti baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanaouza bidhaa zenye ujazo pungufu na kusababisha majengo kujengwa kwa ubora mdogo kutokana na bidhaa zinazonunuliwa kuwa na ujazo usio sahihi. Kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo wa ITV.